Ni umoja na mshikamano na upendo na kuendeleza yale yote ambayo tulikuwa tunai pamoja mheshimiwa. Tusije tukaleta tofauti wala tukaleta ugomvi wala tukawagawa wananchi kwa sababu hii, kwa sababu yaliyozungumzwa ni mengi, lakini moja, kadari ya Allah. Mwenyezi Mungu yeye ndiye mfanyaji wa kila kitu. Hatujui kamwepusha na nini na hatujui mbele yake kuna kheri gani. Kwa hiyo sisi tuendelee na imani yetu kwanza ya kumwamini Allah, na la pili wana imani ya kwamba huyu hatuwezi kusahau wema wake na fadhila zake alizozifanya, na kama ilivyozungumzwa tumuone yeye kama alivyotuambia na wengine kuweza kuwapa supporters. Hili naona ni jambo moja ambalo limenigusa vizuri kabisa, kuona bado ni masuala ya kuendeleza maendelezo katika jimbo letu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Allahu akbar.
Kwanza nashukuru kwamba jimbo letu ni jimbo la amani, jimbo letu ni jimbo la umoja, ni jimbo la kuheshimiana, na yote hayo yametokana na kiongozi wetu ambaye kwa sasa hivi hayupo duniani, lakini hayupo kiwiliwili tu, lakini mawazo na fikra zake bado zipo katika jimbo la Mpendae na zinaendelea katika jimbo la Mpendae, kwa sababu taratibu zile zile ambazo alikuwa akipita yeye kutuita tukazungumza naye kwa pamoja, kutembelea katika sehemu zetu za misikiti, kutembelea katika sehemu zetu za vyuo na katika mabarza, bila kujali kwamba hii ni baraza ya chama hichi, ni ya chama hichi. Yeye alifanya hayo kwa uadilifu kabisa. Kwa hivyo na leo ndo tumeona wazi wazi hapa kwamba yeye hayupo, lakini aliyowaacha bado wanafuata nyayo zake.